Naam, fungua nami katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Karibu kwenye sehemu ya himizo kwa kiduchu pale, mpendwa msikilizaji. Karibu kwenye sehemu ya himizo kwa kifupi tu pale. Nataka tujifunze jambo fulani hapa kwa kifupi tu. Karibu ikiwa ni kwenye sehemu ya himizo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, tunapozidi kusemezana pale, kisha kwamba umezidi umeweka comment yako pale, tuzidi kusemezana, subscribe pale tunapozidi pale kwa pamoja, nitakuwa vema. Naam, katika kitabu cha Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi kwenye himizo: lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kwa hiyo alimwomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Mstari wa 9, basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na anaitwa na Ashpenazi towashi mkuu. Naam, Biblia inasema kwamba lakini Danieli aliamua kutojitia. Alifanya nini? Aliamua. Ukisoma tafsiri zingine za Kiswahili anasema kwamba aliazimu moyoni mwake. Kwa hivyo alifanya uamuzi moyoni mwake. Kwa Kiingereza Biblia tafsiri hiyo inasema kwamba Daniel purposed. Danieli alikusudia, purposed not to. Kwa hivyo basi jambo lililofanyika pale kwanza ni kwamba Danieli aliazimu, Danieli alipurpose, kwa hivyo ni kama nahisi asubuhi ya leo kwamba unajua baada yake yeye kupurpose in his heart, moyoni hakuwa anaambia mtu ati mimi sita akakaa hivi akaangalia, wakapewa masharti, wapewe chakula cha aina hii kwa muda huu, ndio tuone, ndio mfalme achague na kadhalika. Lakini Danieli akaangalia na wenzake akasema moyoni mwake akasema, mimi sitajitia najisi kwa kula chakula cha mfalme, sijui divai na kadhalika. Kwa hivyo let me keep myself pure, hata kama itakuwaje. Mpaka alipoazimu moyoni mwake kwanza, akaenda kwa yule ambaye ni kiongozi wao. Alipoenda kwa yule ambaye ni kiongozi wao, then Biblia inasema katika mstari wake wa 9, ukisoma mstari wake wa 9, Biblia inasema kwamba basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhani. Kuna tafsiri nyingine ya Kiswahili pale nasema katika mstari wa 9 kwamba basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Naam. Unapoangalia pale ni kwamba jambo la kwanza lililofanyika ni kwamba ni ile kupurpose, ni kule kuazimu moyoni mwake. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna kitu ambacho natamani kiweze kutendeka, labda kifanyike the opposite of the normal. Unataka kifanyike ni kitu ambacho kinaonekana kwamba si kitu ambacho ni cha kawaida, si kitu ambacho ukiangalia ni kitu ambacho kila mtu anawazia, anaona hapa ni kama umechemsha. You know, at times mtu mmoja alisema hivi, watu walio na imani mara nyingi wanakaa kama waenda wazimu. Kisa na maana, at times they talk about things ambazo I make sense, vitu ambazo hazi make sense. You know, nakumbuka labda naposema vitu ambazo zinakaa zi make sense, nakumbuka mchungaji mmoja, ni mchungaji wangu, wakati mmoja alifika mahali tukawa tuko katika ploti fulani pahala ambapo kanisa lipo na ni kule ambako nashiriki. Kwa hivyo akafika mahali huyo mchungaji na akaamua, akahisi, nafikiria alihisi moyoni mwake na akaona pahala ambapo tulikuwa palikuwa padogo, na yule ambaye ako next mwenye anaweza tuuzia plot yake akakataa kuuza. You know, it's a willing buyer, a willing seller. Hivyo ndio mambo yalivyo. Naye akakataa, hauzi, hataki. Mkitaka mrent mtalipa pole, lakini kununua no. Na mchungaji wetu akahisi hapana, nahitaji tununue hapa. Na ukiangalia labda ni ploti ambazo zilikuwa tumenunua kadhaa ambazo zilikuwa za bei ya chini, lakini kulipa of course tulikuwa tumelipa pole pole. Kwa hivyo akafika mahali akapata shamba limeshikana. Just Mungu alikufungua tu njia, just right across the road, si mbali, pahali pa a few meters across the road kukawa na mwingine anauza shamba na limeshikana eka mzima. Kwa hivyo akaita jamaa fulani, wale ambao ni wazee wa kanisa, akaenda akawakalisha mahali kwa hoteli, akawaambia tunapanga tununue hii hapa mahali. Mmoja wao aliposikia anaongea kuhusu, anaona hizi kama tule tuploti tulitusumbua kununua, sasa hizi utaongea kuhusu eka moja milioni kadhaa. Aliposikia idadi ya mamilioni, sijui kama chai ilikuwa moto, sijui kama ilikuwa baridi, maana walikuwa wanakunywa chai kwa hoteli wakiongea. Alichomoka akienda ni kama anaenda msalani, akaenda akiendanga. Aliona hapa Imani ilimpungua. Aliona ni kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, imani ambayo ameweka ndani mwako. Anasema kwa wale wengine, kuna wale ambao sioelewa, watafikiria ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hivyo alitoka akaenda, akaona hii wanaongea kuhusu kitu ambacho ni impossible, lakini finally iliweza ikanunuliwa. In fact yeye ndiye alikuwa kiongozi wa project ya ujenzi ya ununuzi wa shamba hilo. Kwa nini? Kwa sababu alifika mahali akaona, by the way, acha, akaaminia imani ya mchungaji wake. Nasema hayo yote kwa nini, mpendwa msikilizaji? Kwamba wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaweka ndani mwako, anaweza akakusudia yafaa ufanye, lakini unaangalia unasema hai, reality, acha tukue na ria, hii haiwezekani. Unafikiria mahali unasema haiwezekani. Na acha nikwambie, hatua ya kwanza ili Mungu afanye hiyo njia sio kusema haiwezekani, ni kule kukusudia moyoni mwako. You need to purpose in your heart. Dada, unasikia wakati wako wa kuolewa umefika. You need to purpose in your heart. Unasema hakika mi najua naenda kukutana na mtu wangu. Mtu anakuja. Purpose in your heart. Na akija, Mungu najua atakuwa ni mtu wa aina hii, mtu wa aina hii. Unayaweka moyoni mwako. Mwanaume unaweka moyoni mwako. Unaona dada pahali wewe labda unajihisi uko chini kumliko, labda kifedha. You know, at times men huogopa kwa sababu wakati ambapo dada ana hela kumliko, anaangalia anaona, ai, nitamwendeaje? Lakini una purpose kwanza. Ukisha purpose ukitoka, Mungu atafanya, atakupa kibali. You know, ili upate favor katika kitu ambacho unaenda kufanya, ili upate kibali, what are you supposed to do? Number one, you need to purpose in your heart. Hiyo ndio sasa inakuwa unaweka imani, una purpose. Ukisha purpose, Mungu atafanya vitu vitanyooka tu, vitanyooka tu. Unajua kuna jamaa mmoja ambaye namjua, alikuwa akifanya kituo chetu cha Truth FM kitambo. Huyo jamaa alikuwa na imani nyingine crazy. Alifika mahali ambapo akahisi tu, akaenda kwa hoteli pahali na akaamini, akaenda, alikuwa na njaa, akahisi njaa na hana pesa, akaamua kuingia kwa hoteli. Na alipoingia kwa hoteli akapatana na jamaa fulani na akawa ameitisha chakula, akapatana na mtu fulani. Huyo mtu akamwambia, nikulipia. Akasema, wacha leo mimi ndio nitashughulikia. Na saa hizo hana pesa na anaamini tu Mungu atampa. Don't try this at home. Na alipoamini hivyo, akafika mahali another couple akakuja, ndio the first time walikuwa wametoka honeymoon, ndio wamerudi. Akamwambia, from your honeymoon I'll be the first person to buy you something after your honeymoon. Na saa hizo anasema, na wakaitisha food, akaleta menu, akaangalia food, akaitisha. Walipoitisha akaambia Mungu, God, I'm trusting you. Na walipoitisha wakaleta, na wengine wanataka lipa, anasema mimi ndio nitalipa. La ajabu, akiwa tu hapo akikula, ndio ameanza kula pesa, kuna mtu tu akakuwa disturbed somewhere, akamtumia pesa ambazo alizihitaji kulipa hiyo bill. Yani imani. Wakati aliamini na akaazima moyoni mwake akasema, I want to be a blessing to these people, God alifungua njia, akadisturb mtu, akamtumia tu pesa. Si kwamba alikuwa na deni, akamtumia pesa hivyo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, Mungu akapata kutenda wema. Ila tu jambo la kwanza, mpendwa msikilizaji, azimu moyoni mwako, purpose in your heart, purpose to do good, purpose to be faithful to God, purpose to live a righteous life, purpose, you know, purpose. Useme, oh, kizazi hiki huwezi ishi maisha. With God nothing is impossible. Tuna Mungu, greater is he that is in us, atatuwezesha kwa yote. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, just purpose. Just purpose in your heart, na Mungu atafanya njia na mambo yatakuwa nywee na utafaulu. Utasonga level moja hadi nyingine, watu washangae na kumbe ni Mungu. Kuna mtu ambaye alipurpose moyoni mwake, kumbe alikuwa na mwalimu mkuu. Yeye alikuwa mwalimu tu na akawa na mwalimu mkuu ambaye alikuwa anamkazia. Barua zikikuja za promotion yafaa kuwa deputy, mwalimu anakazia, yule mwalimu mkuu anaficha hizo barua. La ajabu ni kwamba kilichofanyika wakati alificha, sijui kulifanyikaje, lakini ya Mungu tu, alivuka from mwalimu tu na akakuwa head teacher. Hivyo alipewa barua ya kuwa head teacher. Kilichofanyika sijui, ila tu najua ni Mungu. Kwa hivyo purpose in your heart. Na huyu naye alikuwa anafanya kazi kwa bidii pasipo kujua kumbe barua zake zimefichwa. Hey, Mungu ni Mungu. Usikate tamaa. Your day is coming. Maybe it's today. Usikate tamaa. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo. Mungu akubariki zaidi.